Naam, karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa ambapo kinasalia kitendawili kuhusu ni nani wa kulaumiwa kati ya Wizara ya Afya na Mamlaka ya Usambazaji Dawa na Vifaa vya Matibabu hapa nchini, yani KEMSA, kuhusiana na kufutwa kwa zabuni ya ununuzi wa vyandarua vya mbu vyenye thamani ya shilingi bilioni 3.7. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya Josephine Mburu na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Daniel Rono wamejitenga na sakata hiyo ya mabilioni ya pesa, wakisema waliingia afisini wakati mchakato wa utoaji zabuni ulikuwa tayari umeanza. Kama anavyoarifu mwanahabari Dalmas Sakali, afisa mkuu mtendaji wa KEMSA aliyesimamishwa kazi Terry Ramadhani naye pia ameendelea kujisafisha dhidi ya lawama hizo.
Do solemnly swear that
Majuma matatu baada ya kuondolewa ofisini, aliyekuwa katibu mkuu wa afya ya umma Josephine Mburu, mwenyekiti wa KEMSA Daniel Rono na afisa mkuu mtendaji aliyeondolewa Terry Ramadhani kwa mara nyingine tena walijitokeza kuelezea ukweli kuhusu zabuni ya shilingi bilioni 3.7 ya vyandarua vya mbu iliyotibuliwa. Watatu hao wamefika mbele ya kamati ya afya ya seneti inayochunguza sakata hiyo Jumanne asubuhi katika nyakati tofauti. Mburu amejitenga na sakata hiyo akisema aliingia ofisini wakati mchakato wa utoaji zabuni ulikuwa tayari umeanza. Mburu anasema alikuwa wa kwanza kugundua dosari kwenye tangazo la KEMSA kupokea maombi ya zabuni hiyo na akamwandikia Terry kumwarifu kuhusu dosari hiyo na mchango wake ukatamatikia hapo.
You were advised by the staff that there was something which was omitted. Could you please elaborate further on what you found to have been omitted? Because you've also indicated to us that the approval was done before you got into the office.
When the advert was put in public domain, that's when the head of malaria program realized there was an omission. And that's when he came to me. I didn't know even there was like an advert in process because I said KEMSA is a different entity.
I, Daniel Rono, do solemnly
Kwa upande wake Rono alisisitiza kuwa hakuwa na makosa aina yoyote, hasa kwa kuwa hakupewa taarifa yoyote kuhusu sakata hiyo na alifahamu kuhusu kufutwa kwa zabuni hiyo akiwa kwenye mkutano mmoja kule Naivasha, akiarifu kamati hiyo inayoongozwa na Seneta Jackson Mandago kuwa bodi ya KEMSA haikusimamia zabuni hiyo.
when we were in the induction at Naivasha, when I heard that the tender for the nets had challenges.
I, Terry Ramadhani, do solemnly affirm that the
Afisa mkuu mtendaji aliyesimamishwa kazi naye katika kujitetea kwake alidai kutofahamu hasa kwa nini shirika la Global Fund lilifutilia mbali zabuni hiyo, akiongeza kuwa mchakato wa mamlaka hiyo katika kutoa zabuni nyingine umekuwa ule ule.
So it was imperative that everything had to be done above board anyway, as per procedure. So I do not know what outcome other than what the documents provide as an outcome, because it's a process. If in the process you're required to provide a manufacturer's authorization license, and you are not a manufacturer, if that license is not there, that authorization is not there, there's something you've missed.
Ramadhani na Mburu aidha wametaja kuondolewa kwao ofisini kuwa kinyume cha sheria.
But from the media, we were told the president was advised. I think the question is, I would look for justice, or maybe we need to know what advice was the president given for him to go and say, Josephine, you are involved in this tender.
Since that date to today, nobody has contacted me. My first engagement on this KEMSA matter is with this Senate committee. Not the acting CEO, not the new board, not the PS or the CS, nobody. So I don't know, because I am also aware that there is a procedure under the Employment and Labor Relations Act that provides for how these matters should be handled.
Alhamisi, kamati hii ya Seneti inatarajiwa kukutana na wawakilishi kutoka hazina ya kitaifa na shirika la Global Fund.
Said earlier, I learned from the media that the tender was closing.
Sakali Dalmas, KTN News.
Tukirejelea taarifa ya hapo awali.